Mtazamaji wa TimesMajira TV, haya ni mafanikio ya mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, ambapo waziri wa mifugo na uvuvi Mashimba Ndaki anaelezea kwa undani zaidi.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi ina sekta mbili, mifugo na uvuvi. Sasa leo nataka nianze kueleza mafanikio kwa mwaka mmoja huu kwa kuanzia na sekta ya uvuvi. Uvuvi ni miongoni mwa sekta muhimu za kiuchumi hapa nchini na kwa ujumla tunachangia asilimia 1.7 kwenye pato la taifa. Sekta hii inajumuisha uvuvi katika maji ya asili na ukuzaji viumbe maji. Ukuzaji viumbe maji maana yake ni ufugaji wa samaki, ufugaji wa viumbe maji kama kaa, majongoo, kamba na kilimo cha mwani. Sekta inatoa ajira ya moja kwa moja kwa wavuvi 195,435 na wakuzaji viumbe maji 30,064. Aidha, zaidi ya wananchi milioni 4.5 wanakadiriwa kupata kipato chao cha kila siku katika shughuli mbalimbali kwenye minyororo ya thamani ya uvuvi na ukuzaji viumbe maji. Shughuli hizi ni pamoja na ukaangaji samaki, uchuuzi wa samaki, utengenezaji boti, ushonaji nyavu, uzalishaji vifaranga na chakula cha samaki, utengenezaji wa miundombinu ya kufugia samaki kama vile mabwawa na vizimba. Pia samaki huchangia takriban asilimia 30 ya protini inayotokana na wanyama. Ndugu wanahabari, umuhimu wa sekta ya uvuvi unatokana na wingi wa rasilimali hiyo ya majini hapa nchini. Takribani kilomita za mraba 62,000 sawa na asilimia 6.5 ya eneo lote la ardhi limefunikwa na maji baridi, zikijumuisha maziwa, mito, mabwawa na maeneo oevu. Kwa upande wa maji bahari kuna jumla ya kilomita za mraba 64,000 na ukanda wa pwani wenye urefu wa kilomita 1424 kutoka mpaka kule Moa Tanga hadi Msimbati mkoani Mtwara. Pia kuna ukanda wa uchumi wa bahari ambao una ukubwa wa kilomita za mraba 223,000. Rasilimali hizi zinatoa fursa adhimu za kiuchumi katika minyororo ya thamani ya uvuvi na ukuzaji viumbe maji. Katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wizara imepata mafanikio makubwa katika utekelezaji wa masuala mbalimbali yanayohusiana na uvuvi. Swala la kwanza ni usimamizi wa rasilimali za uvuvi kwa lengo la kuhakikisha kuwa zinakuwa endelevu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Wizara iliandaa na kutekeleza mfumo shirikishi wa ulinzi na usimamizi wa rasilimali za uvuvi chini ya usimamizi wa wakuu wa mikoa ya kanda ya Ziwa kwa lengo la kudhibiti uvuvi haramu na biashara haramu ya mazao ya uvuvi. Dhumuni la mfumo huu ilikuwa ni kuondoa kero zilizojitokeza wakati wa operation za doria za awali. Doria ya kwanza ilifanyika kwa muda wa siku 12 katika mkoa wa Mwanza na kukamilika tarehe 8 Oktoba 2021 na kukamata zana nyingi haramu za uvuvi haramu. Aidha, katika kuboresha ushiriki wa jamii za wavuvi katika usimamizi wa rasilimali za uvuvi, serikali imejenga majengo ya kisasa kwa ajili ya vikundi vya usimamizi wa rasilimali za uvuvi katika wilaya za Pangani kule Kipumbwi, Mkinga kule Zingibari, Bagamoyo Dunda, Lindi vijijini kule Sudi na Saadani Chalinze kwa gharama ya shilingi Milioni 778,404,700. Zoezi hili ni endelevu na serikali itaendelea kuziwezesha BMU hizi katika maeneo mengine kadri tunavyokuwa tukipata fedha. Ndugu wanahabari, swala la pili ni uboreshaji miundombinu wezeshi kwa ajili ya uvuvi na ukuzaji viumbe maji. Eneo la kwanza ni ujenzi na ukarabati wa mialo na masoko kwa ajili ya kupokelea na kuhifadhi mazao ya uvuvi ili kudhibiti upotevu au post harvest losses. Hii ni moja ya changamoto kubwa inayokabili sekta ya uvuvi ambapo takriban asilimia 30 mpaka 40 ya mazao ya uvuvi hupotea hasa katika kipindi cha mvua. Katika kipindi cha mwaka mmoja, serikali imeanza ujenzi wa mialo 6 katika kanda ya Ziwa Victoria na soko la samaki la Mbamba Bay kule Nyasa mkoani Ruvuma. Kwa upande wa mifugo, pia tumepiga hatua kubwa tangu Mheshimiwa Rais aanze kuiongoza nchi yetu. Kipindi hiki cha mwaka mmoja, kazi mbalimbali zimetekelezwa kwenye sekta ya mifugo na utekelezaji huo umepata mafanikio makubwa sana kwenye uzalishaji, usindikaji na masoko ya mifugo na mazao yake, udhibiti wa magonjwa ya mifugo, utambuzi, usajili na ufuatiliaji wa mifugo, maji, malisho, maeneo ya malisho, vyakula vya mifugo na huduma za ugani na mafunzo. Sasa tuangalie mafanikio ambayo tumeweza kupata kwa muda wa mwaka mmoja huu. Kwenye uzalishaji na usindikaji na masoko ya mifugo kwa zao la nyama, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuhamasisha uwekezaji zaidi katika viwanda vya kuchakata na kusindika nyama kwa ajili ya soko la ndani na nje ya nchi, hususani kwenye nchi za Mashariki ya Kati. Kwa uhamasishaji huo umesababisha kuongezeka kwa viwanda na machinjio zinazoweza kuuza nyama nje ya nchi. Kwa sasa kuna machinjio na viwanda 24 vinavyokidhi vigezo vya kuuza nyama nje ya nchi, ambapo viwanda vitano kati ya hivyo vimeanza kufanya mauzo nje ya nchi. Pia soko la nje ya nchi limeendelea kupanuka, ambapo kwa sasa Tanzania tunauza nyama nchi za Oman, Kuwait, Bahrain, Saudi Arabia, Qatar, Hong Kong, Vietnam na Komoro. Jitihada hizi zimesaidia kuongezeka kwa kiasi cha nyama kinachouzwa nje ya nchi pamoja na mapato ya fedha za kigeni. Kumbuke waandishi wa habari, Mama Mheshimiwa Rais ameendelea kuifungua nchi kwa namna ya kuonana na wawekezaji, kwa namna ya kuonana na watu au wananchi walioko kwenye nchi zingine ili kuweza tu kutafuta masoko, kutafuta wawekezaji na kutafuta namna ambayo itaisaidia nchi yetu. Kwa hiyo kutokana na marekebisho, kutokana na safari hizo, sisi Wizara ya Mifugo pia tumeweza kufaidika. Sasa lakini pia kwenye zao la nyama marekebisho makubwa juu ya tozo yalifanyika. Sasa kutokana na marekebisho hayo ya tozo ambayo yamefanyika kwenye kipindi hiki cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, imetuwezesha kuimarisha ushirikiano kati ya Tanzania na nchi zingine mbalimbali.
Mtazamaji, kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira na kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Chayuga.